Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la utangazaji nchini TBC Stephen Kigaigai ameitaka kampuni ya Star Times ambayo inatoa huduma ya matangazo kwa kutumia visimbuzi kuhakikisha inafanya kazi ipasavyo ili Watanzania waweze kushuhudia kombe la dunia kupitia TBC. James Lerombo na taarifa kamili.
Ziara ya mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji TBC pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya visimbuzi Star Times walipotembelea ofisi za TBC kanda ya Ziwa.
Mitambo hapa ya redio imefungwa 2015. Vituo vile vya awali kabisa kwenye mitambo ya FM, teknolojia yake ni kama ile uliyoiona mitambo ya Musoma.
Baada ya kutembelea mitambo ya kurushia matangazo ya redio katika eneo la Nyashana jijini Mwanza, ziara hiyo pia ilifika katika mnara wa kampuni ya Star Times ambapo mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji TBC Stephen Kagaigai akatoa agizo kwa kampuni hiyo.
Star Media Group, yani kwa maana Star Times, sasa hivi wafanye kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba wanauza ving'amuzi vyao au wafanye matangazo yanayowezekana ili wananchi wanunue ving'amuzi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuangalia matangazo ya kombe la dunia, kwa sababu TBC wamepata kibali cha kutangaza mashindano ya kombe la dunia. Kwa wananchi wasipoteze fursa hii. Huu ni wakati mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya kuona matangazo ya kombe la dunia ambayo yatatangazwa mbashara na TBC ambao wamepewa kibali na FIFA.
Meneja wa Star Times kanda ya Ziwa Bakari Hassan wakaeleza utayari wao kuelekea katika mtanange wa kombe la dunia.
Picha ya TBC kwanza kwenye ngazi zetu ni nzuri sana, cha kwanza. Cha pili, hawana haja ya kulipia tena yani malipo ya mwezi kuangalia kombe la dunia. Kwa hiyo na washauri wateja wa TBC wajiandae tu, ukiwa na kingamuzi chako hakikisha kitu kiko sawa, signal ziko vizuri na tunahakikisha signal ziko vizuri kuelekea kombe la dunia.
Viongozi hao wakahitimisha ziara yao kwa kanda ya Ziwa katika mkoa wa Shinyanga ambapo wamefika na kukagua mitambo ya kurushia matangazo ya redio na kubaini kuwepo kwa ubovu wa AC na kuagiza kufanyika kwa ununuzi wa haraka ili kulinda mitambo hiyo.
Na nini mafundi wa mitambo? Sasa mbona mimi mwenyewe mwenye sayansi ndogo naweza nikaona madhara ya AC, kutokuwepo kwa AC juu ya mitambo ile. Na AC gharama yake huwezi kulinganisha na gharama ya ile mitambo. Kwa hiyo ni afadhali kununua AC mapema kwa ajili ya kuokoa mitambo ambayo gharama yake ni kubwa zaidi ya AC.
Kama ni AC, hata kama ni kesho kununuliwa kwa dharura ifungwe, huu mtambo uwe salama.
Kwa sababu uzuri wake ni kwamba ikifungwa siku ya kuhama si mnahama nayo.
Exactly.
Ndio. Kuna tatizo gani?
Exactly.
James Lerombo, TBC, Mwanza.
Ni James Lerombo kutoka Mwanza na taarifa yenyewe ikiyazungumzia yale ya kombe la dunia.